Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea bara la Ulaya, ambapo Ayo TV tumekuwa tukiangazia juu ya mzozo wa kivita baina ya Urusi na Ukraine. Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa gumzo hivi sasa ni juu ya video ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni na kwenye vyombo vya habari ikimwonyesha mwanajeshi wa Urusi ambaye amejikuta akipigana vita na Ukraine pasina kujua, huku akidai ya kwamba ni vitisho alivyovipata kutoka kwa mkuu wake wa kazi, na hivyo ametishiwa kwamba endapo asiposhiriki katika vita hiyo basi anaweza kujikuta yupo korokoroni. Katika video hiyo namuonyesha askari huyo ambaye pia mbali ya yote aliweza kupewa nafasi ya kumpigia simu mama yake mzazi, huku akisikika akimweleza kwamba yeye yupo mikono salama licha ya kwamba hakujua ni vipi amejikuta akishiriki katika vita hiyo. Askari huyo ama mwanajeshi huyo pia katika video hiyo anaonekana kama kujutia juu ya hicho ambacho amekifanya, huku akisikika kwamba anapewa huduma nzuri licha kuwa yupo mikononi mwa askari ama vikosi vya Ukraine. Na hii ndio video ambayo imekuwa ikisambaa ikimuonyesha mwanajeshi huyo wa Urusi akiwa anaelezea namna alivyojikuta akishiriki katika mzozo huo. Kwa taarifa zaidi za kimataifa endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo na akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Наташ, все хорошо, Наташ, слышите? Все, говори, маме, говори, говори. Все, не так близко. Все, Наташа, вам удачи с Богом, все хорошо, все хорошо. Это потом уже с вами свяжется, Наташа. Все, он сейчас жив, здоров, с вами потом свяжется. Хорошо.
Ви сюди до нас мене? Так, якісь, може, вещи чи Зараз я решу.
Да, щось переоформити.